Niendelee tu kusisitiza mashirikiano na vyombo vingine, lakini mashirikiano pia na wananchi ambao tunawasimamia. Sina mashaka, naamini utafanya kazi vizuri kwa sababu ni mtu ambaye tulishafanya naye kazi nyingi sana. Ingawa hukuwa katika nafasi hiyo, lakini pia ulikuwa katika nafasi kubwa. Na ndio maana viongozi wetu wakuu hao wakaona unatosha kabisa kukupa dhamana hii. Maelekezo yangu kwako ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza umakini, lakini tunaendelea kushirikiana na mamlaka nyingine, vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndani ya taifa letu kuhakikisha kwamba Zanzibar na Tanzania kwa ujumla inaendelea kuwa salama. Ni kuahidi sana mashirikiano. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi na sisi wasaidizi wake, na mimi nikiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, ni kuhakikishia kwamba tutakupa mashirikiano yanayostahiki kwa kipindi chote. Tutaendelea kutoa mashirikiano tukiamini kwamba hayo yote ya maendeleo ambayo yanafanyika bila ya kuhakikisha kwamba nchi ipo salama, hakutakuwa na kitu ambacho kitaendelea. Lakini wananchi wana imani kubwa na vyombo vyetu na wana imani kubwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tuendeleze imani hiyo kwa wananchi, tuendelee kuwa karibu na wananchi, na pale kibinadamu inapotokea jambo la kulizungumza, basi tufanye haraka kuhakikisha kwamba yote yale ambayo yanazungumzika tuyazungumze kwa haraka na wananchi wapate suluhisho, waendelee na shughuli zao za kawaida.